Popote pale unapotutazama mtazamaji, karibu sana ndani ya A Sports tukupatie taarifa mbalimbali za kimichezo kitaifa na kimataifa. Unachotakiwa kufanya ni kusubscribe, kucomment pamoja na kushare ili uwe wa kwanza kupata taarifa zetu ambazo zinakujia. Kwa siku ya leo tupo na taarifa kutoka ndani ya Young Africans inayomuhusu Clatous Chota Chama ndani ya Yanga. Bado inapasua kichwa baada ya mabosi wa timu hiyo kusubiri uamuzi wa kocha wao Miloud Hamdi ambaye anataka kumsoma zaidi kabla ya kutoa kauli ya mwisho juu yake. Ukiacha historia ya ubora wa kiungo huyo katika maisha yake ya soka hapa nchini tangu akiwa Simba, lakini msimu huu namba zake hazimbebi sana, huku akishindwa ushindani wa nafasi dhidi ya viungo wenzake kwenye kikosi cha Yanga. Chama ambaye alisaini mkataba wa mwaka mmoja Yanga mwanzoni mwa msimu huu akichukua dola 150,000 ambazo ni sawa na takribani milioni 396.9. Mabosi wa Yanga wanataka endapo kocha wao atasema abaki, basi watamtaka apunguze dau lake ili aendelee kujitafuta. Msimu huu Chama amefunga mabao matatu pekee kwenye ligi, lakini utata ni namna anavyoonekana kupata shida kuzoea falsafa za kikosi hicho. Kuna mambo mengi ya kujiridhisha kabla ya kuchukua uamuzi wa mwisho kama tumbakishe au tumuache. Kila mmoja anajua ubora wa Chama, lakini ndani ya msimu huu kile ambacho tulikitarajia hatujakipata sawasawa, alisema bosi huyo wa juu ndani ya Yanga. Kwa hiyo tumekwama hapo. Ukitazama gharama ambazo tulizitumia ni kubwa, na sio kwamba hapati nafasi. Kuna mechi anazipata, lakini bado unamwona haonyeshi kile kikubwa tunachokisubiri. Tumemuomba kocha Hamdi naye atusaidie kupima nafasi yake. Ametuambia atamwangalia zaidi kwenye mechi zilizosalia. Tunataka pia aangalie nafasi yake dhidi ya viungo wengine, kwa kuwa yeye ndio mtu anayejua atamtumia nani na wakati gani. Kama kocha atasema abaki, tunaweza kumwongezea mkataba, lakini tunafikiria apunguze dau lake kwanza. Unajua tulimchukua kwa gharama kubwa tukiamini kwamba kuna kitu kikubwa ataongeza. Hiyo ni nukuu kutoka kwa bosi wa juu wa Yanga ambaye anaeleza kwamba kama ataendelea kusalia Yanga basi dau lake litapungua. Na sisi tunajua kabisa kwamba kiwango cha Chama kimeshuka, sio kama kile ambacho alikuwa anakicheza Simba. Amekuja Yanga tunamuona kabisa nafasi anazozipata ni chache, hapati namba katika kikosi cha kwanza, ni kwa sababu kiwango chake sio kile ambacho alikuwa nacho mwanzo. Tunafahamu kwamba kwenye maisha ya soka ni kawaida kuona wachezaji wengi waliokuwa na viwango bora, lakini baada ya kuhamia timu nyingine ubora wao ukapungua. Sababu ya kushuka viwango vyao inaweza kuwa aina ya mifumo ya timu mpya, majeraha ya mara kwa mara, changamoto za kisaikolojia, kutofautiana na makocha au mazingira yenyewe. Ndio kitu ambacho kinamkuta Chama. Chama baada ya kutoka Simba alikuwa na kiwango bora, lakini baada ya kuja Yanga kile kiwango ambacho ametoka nacho kule kinaonekana kupotea na kukosa kabisa nafasi katika kikosi cha kwanza cha Young Africans.